Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Ni furaha iliyoje Tiffah na Nillan wakimiliki magari aina ya Range Rover. Ni magari ya ndoto ya mama yao. Diamond Platnumz amezidi kuifurahisha familia yake. Sasa familia nzima inamiliki gari aina ya Range Rover na zote zikiwa rangi nyeupe. Kama unakumbuka, nilikupostia kazi ambayo inasema kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpa zawadi ya gari Range Rover Zari the Boss Lady. Sasa imekuwa zamu kwa watoto wake Tiffah na Nillan. Kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady aliweza kuposti video ikimuonesha Tiffah na Nillan wakiendesha gari aina ya Range Rover lakini zikiwa ni za kitoto. Utasema gari hizi ni toys, lakini ni hapana. Gari hizi zinauzwa kwa thamani kubwa sana pale South Africa. Ni gari ambazo huwa aina ni ndogo lakini zina uwezo kama gari nyingine. Inaweza kujifunga na kujifunua juu. Zari the Boss Lady ameandika caption kubwa sana inayomhusu Diamond Platnumz na watoto wake. Zari the Boss Lady amezidi sana kumshukuru Diamond kwa kumwambia, Diamond, umekuja wakati sahihi, umekuja wakati wa ndoto zangu na ndoto za wanangu, yani Tiffah na Nillan. Watoto wangu wamekuwa na furaha sana sasa hivi, kwani kila kitu ambacho walichokuwa wakitaka umeweza kuwatimizia kwa wakati hususa. Leo Tiffah amekuwa dereva na Nillan naye amekuwa dereva. Hili ni jambo kubwa sana kwa mzazi kuweza kutimiza ndoto za watu wa familia yako, hasa mke wako na watoto wako. Umeanza kwangu mimi kwa kununulia gari, sasa umekuja kwa watoto. Angalia watoto wana furaha kubwa sana leo wakiwa wanamiliki gari za kwao wenyewe. Sasa bado plate number ya kuandika Tiffah na Nillan. Jambo hilo nitalifanya. Kwa nini mimi gari yangu iandikwe Zari alafu gari za watoto wangu zisiandikwe Tiffah na Nillan? Hili ni jambo kubwa sana kama mzazi umeweza kufanya kwa watoto wako. Asante sana Diamond Platnumz. Sina cha kukulipa. Naweza kusema kwamba ni wajibu wako kama mzazi, lakini hili sikuweza kuamini. Surprise hii ni surprise ambayo sitoisahau katika maisha yangu. Watoto wangu leo wamekuwa na furaha kubwa sana. Kudai kwao gari kumekwisha sasa. Labda wadai ndege, lakini kwa gari ndo hizo ambazo wanazitumia. Diamond Platnumz, umekuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu. Yaani kila ambacho ninachokitaka unakitimiza. Naweza kusema kwamba umekuja wakati mahususi kwa kila jambo. Asante Diamond Platnumz. Tiffah naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana akiposti hiyo video akiwa na gari yake, huku mama Diamond Platnumz akiwapongeza Tiffah na Nillan kwa kununuliwa gari na baba yao. Ni jambo kubwa sana ambalo kila mtu hakuweza kuamini kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa Tiffah na Nillan, kwani ni jambo ambalo kila mtu hakuweza kuamini. Kweli imekuwa kweli, Diamond ameweza kutimiza ndoto za watoto wake. Kila mtu alikuwa anaangalia kitu gani ambacho Diamond Platnumz atakifanya kule South Africa. Kumbe ni kupeleka furaha kwa familia yake, yani kwa Tiffah na Nillan. Leo hii watoto hao wamekuwa na furaha kubwa sana, kwani wamekuwa wakipelekwa katika shopping ya maduka mbalimbali na kununua vitu mbalimbali vikubwa, huku wakienjoy na kulabata na baba yao na mama yao wakiwa na furaha kabisa, huku baba yao akiendelea kuliona tabasamu lao katika kinywa chake. Kweli ndoa ni ndoa pale mnapopendana, na mapenzi ya kweli ni kati yako na yule ambaye unampenda. Hongera sana Zari the Boss Lady, hongera Tiffah, hongera Nillan, kwani watoto wengine wanausuru sana maisha ambayo watoto hawa wamekuwa wakiishi, lakini kutokana na uwezo wa kifedha wameshindwa kuishi maisha hayo. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho umeweza kukifanya. Diamond Platnumz amesema kwamba mwaka huu watu wataona mingi tu, na huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo wa vitu vingi ambavyo vitatokezea. Mama Diamond ameshare video hiyo ya Tiffah na Nillan wakiwa katika gari wakienjoy na kula bata na mama yao Zari the Boss Lady, huku wakinunuliwa gari aina Range Rover ya Tiffah na Nillan. Hadi sasa Diamond Platnumz hakuweza kuongea chochote kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Amekaa kimya. Kazi yake ya kutoa zawadi imeendelea kwa uzuri kabisa. Sasa imewakuta Tiffah na Nillan. Ni jambo kubwa sana ambalo wenyewe hawakuweza kuamini kama kweli baba yao amewafanyia jambo hilo. Naweza kusema kwamba hongera kwa Diamond, hongera kwa Zari, hongera kwa Tiffah na Nillan. Familia imekuwa ya furaha sana sasa. Tiffah amekuwa akimpenda sana baba yake, kwani amekuwa akipewa kila kitu ambacho anahitaji akiwa mtoto. Hongera Tiffah, hongera kwa zawadi uliopewa. Sasa umekuwa dereva, una drive your own car. Hongera Tiffah. Hayo ndiyo maneno ambayo Mama Dangote amekuwa akiongea kwa wajukuu zake. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Nachokuomba udrop comment yako chini bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi East Africa. Ulikuwa na mimi The One Official. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment bila ya kusahau kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Nachoweza kusema ni asante, asante.